Maana ukigeuka huku utakuwa unatibiwa, ukigeuka huku unatibiwa, ukigeuka huku. Ha! Jamani, tuongezee kuzaa, zaeni sana. Mmenielewa? Maana mama ameshaleta zahanati kila sehemu, vituo vya afya kila sehemu, na mna hospitali ya halmashauri hapa. Tumeelewana? Sasa kama tutakuwa wachache zahanati na wataalamu tunawaleta, watakuwa na kambi la kututibu. Zaeni. Pulika wa mama na nyinyi vijana, wanaume. Hey! Zaeni na nyinyi wa mama, acheni kufunga funga. Zaeni. Mpulike. Tuongeze sana. Hey! Mkoa huu wa Njombe, ataeleza mkuu wa mkoa hapa. Tuko watu jumla halmashauri zote sita. Halmashauri zote sita. Tuko 800,000. 800,000. Wilaya moja ya Kahama wako watu milioni 1. Wilaya moja ya Kahama watu milioni 1. Sisi mkoa mzima tuko 800,000. Ha, kazi ianze. Kazi ianze. Ha, we, haiwezekani. Jamani, nyinyi mnapenda tuwe 800,000, tubakiage 800,000. Ah, tuwe wa kweli 800,000. Tuko 800,000. Wakati Kahama kule wilaya moja wako milioni na ushei. Niliwapeleka, walikwenda madiwani wangu wa halmashauri ya mji wa Makambako, walikwenda kujifunza kule. Wilaya moja walikwenda kukuta watu wako milioni 1. Lakini sisi tumekaa na amani ni kwa sababu yupo jemedari rais wetu ambaye ndiye amesimamia amani ya nchi hii. Watu tunafanya kazi kwa uhuru, tunafanya kazi kwa amani kwa sababu rais amesimamia amani ya nchi hii. Na ukiona kuna mtu anataka kuvuruga amani, mwambie wewe, unakotupeleka sio. Toa taarifa kwenye serikali ya kijiji, kwenye serikali ya kitongoji. Toa taarifa kama mtu fulani tunaona anataka kutuvurugia amani katika eneo letu. Na mkoa huu aliopewa kusimamia wananchi wake tufanye kazi kwa amani, yuko mtu mmoja tu. Naye ni nani? Ni Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe. Pigeni makofi Anthony Mtaka. Ndiye anayesimamia amani hii ambayo tunaipata katika mkoa wetu wa Njombe. Ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Lakini kwenye wilaya sasa anayesimamia, maana Anthony Mtaka ni mkoa, katika wilaya zake nne anapata taarifa mambo yanakwendaje. Katika wilaya hii ndio yuko pale. Amekwenda wapi? Mzee umekimbia? Njoo bwana. Huyu ndiye anayesimamia wilaya hii, uje huku sasa. Ndiye anayesimamia wilaya hii, watu wake waishi kwa amani. Bosi wake yuko pale anaangalia kama mambo hayo huyu bwana anasimamia. Mmeona amefika kwa muda mfupi, tayari ameshakuja mara tatu hapa. Leo ya nne. Pigeni makofi mkuu wetu wa wilaya.